Toa taarifa basi ataingia uhasama na yule mzazi aliyeshiriki katika kumfanyia kitendo cha ukatili yule mtoto wake. Kama vile kunakuwa na ndoa za utotoni, yani chini ya umri wa miaka 18. Nyingi zinafanyika hususan kipindi cha kiangazi wakati wa mavuno, lakini wazazi wengi wanashindwa kutoa hizo taarifa kwa kuhofia kuingia uhasama na zile familia zinazoshiriki katika kufanya hivyo vitendo.
Inaogopa pengine kufanyiwa labda matendo labda ya kulogwa. Anajua kwamba nikiongea naweza nikalogwa nikafanyiwa vibaya. Kwa nini nife na wakati mtoto sio wa kwangu? Umeona changamoto kwamba anaweza akafanyiwa jambo baya juu yake au familia yake.
Sisi kama mzazi ukae na mtoto kila wakati kumwelimisha kwamba unatakiwa uwe hivi, usiingie kwenye mambo haya. Kwa hiyo wajibu wa mzazi ni kuendelea kumlinda, vile vile kuendelea kumuelimisha asiingize kwenye mambo mabaya.
Kuna hali kubwa sana ya ukatili kwa watoto. Watoto wanatelekezwa, wapewi mahitaji. Ule mwamko tu wazazi wanaona kusomesha hata watoto wa kike kwao wanaona hana faida sana, lakini kuna hizi ndoa za utotoni ambazo zipo kwenye jamii hii. Tukaona tulete mradi huu ili wazazi waweze kupata hii elimu, lakini pia na watoto wenyewe tuwape hiyo elimu waweze kujizuia, wajue.
Kikubwa tunachokiona sasa, wananchi wanaelewa, lakini kuna kitu kinaitwa hofu ya kwenda mbele kutoa taarifa kwa kuogopa mitazamo katika jamii zao. Tuendelee na awamu hii kuibua zile changamoto zinazowakabili, lakini pia kutujulisha ili tuweze kuwasaidia pale inapotakikana kwa haraka. Waendelee kutokuwa na hofu, kwa sababu hofu inamfanya mtu aendelee kufanyiwa ukatili.